Hii ni mara ya kwanza kwa mwimbaji na msanii Mimi Mars kuonekana kwenye sura ya uigizaji wa filamu za Bongo. Tulimshuhudia kwenye filamu za nje kule Kenya, Nairobi. Alionekana kwenye moja ya filamu na akasifiwa kutokana na ile karakta ambayo aliicheza mle ndani. Sasa this time Mimi Mars amekuja kuonekana kwenye hii tamthilia mpya ambayo inafanya vizuri kwa sasa hapa Bongo, ambayo inafahamika kwa jina la Jua Kali. Tamthilia hii imesheheni mastaa kibao, na siku kadhaa nyuma nilikusimulia namna ambavyo baadhi ya mastaa hao walivyoshiriki na kuonekana uhalisia wa tofauti na kwenye maisha ya muziki wakaja sasa kwenye maisha ya uigizaji. Nikashare na wewe kipande cha Lulu Diva na TID walioko kwenye mahusiano ya kimapenzi kwenye hiyo tamthilia ya Jua Kali, jinsi ambavyo walikuwa wakiigiza. Leo ninacho kionjo kingine cha Mimi Mars, mwanamke ambaye anataka kugonganisha magari mawili kwenye uhusiano wa kimapenzi. Yaani yuko mtoto wa bosi ambaye anampenda, lakini pia yuko mfanyakazi mwingine ambaye ametoka naye kimapenzi tena ofisini. Mimi Mars kwenye ofisi anaonekana ni dada wa usafi tu. Na je, itakuwaje huko mbeleni kwamba atagundulika anachanganya haya mambo mawili na yanayoyafanya ni kwa mapendekezo yake ama inambidi tu? Hebu tazama hichi hapa kionjo cha Mimi Mars kwenye uhusiano wa kimapenzi ndani ya tamthilia ya Jua Kali.
Sitaki watu wajue mimi na wewe tuna mahusiano hapa ofisini.
Hey, hey, hey. Nisikilize, nakupenda, nakupenda sana sana, na kuna muda mimi natamani kila mtu ajue katika hii ofisi kwamba mimi na wewe tunapendana. Babangu achana naye, huyu mzee kipara usimwogope. Listen, mzee atabaki kuwa na heshima katika hii ofisi na hakuna mtu ambaye atamdharau, lakini atakapokuja katika upande wangu ni lazima ajue kwamba mimi nakupenda wewe.
Sawa, nimekuelewa Felix, lakini hatukubaliana hivyo. Tuongea baadaye jamani, tukutane tuongee, tuyamalize. Sasa hivi mimi nipo kazini, naheshimu sehemu yangu ya kazi, please.
Hey, baby, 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 baby.
Nakuomba.
Basi mpole kidogo. Nimekuletea zawadi.
Nashukuru. Tamalizana baadaye, please, nakuomba.
Kama nifanyie hivi?
Nakuomba please. No, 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 baadaye.
Kama nifanyie hivi?
Usifanye. Sawa. Niwekee. Hapana, baadaye, baadaye wewe.
Ah, wewe Maria. Oh. Hiyo ofisi watakuja kuniua. Watatoka na roho yangu mwaka huu. Maria. Huyu Maria huyu. Kwani